Jumapili ya leo ya mwezi wa 8 ni tunaanza na somo jipya tena la imani. Tumemaliza somo lililopita, tunajifunza habari za imani. Karibu sana wewe uliyehudhuria, Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Hebu twende kujifunza nini maana ya imani. Ukisoma Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake pale hatupati maana halisi ya imani. Kwa nini hatupati maana halisi ya imani? Utaweza kujua nini maana ya imani. Hebu tusome Wakorinto wa pili ile sura ya 4 na mstari wa 13. Hebu soma.
Biblia inasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
ndiyo, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hiyo, nalinena, Sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo, twanena.
kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo Twanena.
Amen.
Kama ilivyoandikwa, kwa kuwa tuna roho ile ile ya nini?
Ya
imani. Kumbe imani ni nini? Ni roho. Unavozungumza imani ni roho. Kadhalika na Mungu na yeye ana imani. Kama ana imani, maana yake na yeye ana roho ya imani. Kwa nini Mungu ana roho ya imani? Kwa sababu zifuatazo. Moja, wakati Mungu anaiumba dunia, aliumba kutumia nini? Imani. Maana yake dunia, neno la Mungu linasema Mwanzo sura ya kwanza kwamba dunia ilikuwa utupu. Dunia ilikuwaje? Hebu tusome.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
ndiyo, Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
ndiyo, Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake Mungu alitumia nini? Alitumia roho ya imani. Sasa ile ile roho ya Mungu, hii roho ndio anampatia mtu. Anampatia nani? Anakupatia wewe uliyeamini, anakupatia wewe uliyeokoka, anakupatia wewe uliyefanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Amen.
Amen.
Ehe. Sasa ili uweze kuelewa, Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 3, neno la Mungu nasemaje?
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu,
ndiyo, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu
asinie makuu kupita alivyompasa kunia,
asinie makuu kupita alivyompasa kunia,
bali awe na nia ya kiasi,
bali awe na nia ya kiasi,
kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani,
kama vile Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha nini?
Cha imani.
Kumbe na Mungu na yeye ana imani. Sasa kama Mungu ana imani ile ile, kumbuke imani ni nini? Ni roho. Kama imani ni roho, maana yake Mungu anampa mtu. Kwa ili uweze kujifunza, uweze kuelewa kuwa imani ni roho, hebu tusome Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8, 9 na kuendelea. Neno la Mungu linasemaje? Ndiyo, linasemaje?
Maana mtu mmoja kwa roho apewa
maana mtu mmoja, sikiliza, maana mtu mmoja kwa roho apewa nini?
Neno la hekima.
Moja.
Na mwingine neno la maarifa.
Mbili.
Apendavyo roho yeye yule.
Ehe.
Mwingine imani katika roho yeye yule.
Mwingine imani. Kumbe Mungu unavyozungumza imani maana yake ni roho. Ndio maana apewa roho ya imani, apewa imani. Kumbe imani ni nini? Ni roho. Sasa ukirejea kwenye Ibrania sura ya 11, imani ni kuwa na hakika, hauwezi ukapata maana halisi ya imani. Ibrania 11 inazungumzia vitu vilivyoko ndani ya imani. Nini maana ya hakika? Hakika maana yake ni kweli. Nini maana ya kweli? 17:17 Yohana, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Amen. Sasa kama kweli ni neno, sasa ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu gani kinachokuhakikishia? Maana yake ni lile neno baada ya kusikia. Warumi 10:17, neno la Mungu linasemaje?
Mungu linasema Basi imani chanzo chake ni kusikia,
ndiyo, Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kumbe imani chanzo chake ni kusikia. Imani, chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. Unasikia nini? Unasikia imani. Imani ni nini? Ni neno. Imani ni roho ya Mungu. Imani ni neno la Mungu. Kwa na ndani ya imani kuna nini? Ndani ya imani kuna mke unayemtaka, ndani ya imani kuna ndoa unayoitaka, ndani ya imani kuna biashara, ndani ya imani kuna mchumba wako, ndani ya imani kuna huduma yako, ndani ya imani imebeba vipawa. Kwa hiyo unapozungumza imani ndio unakuja kuwa na unapata uhakikisho kwenye Ibrania 11. Kwa nini unapata uhakika? Baada ya imani, ile roho ya imani kuingia ndani yako. Na roho ya imani mtu apewi kila mtu, mpaka uhitaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki. Sasa unawezaje kuipata imani? Maana kila mmoja apewa roho ya imani. Sasa utaipataje imani? Hebu nikukaribishe tuendelee na somo letu Jumapili ambayo inayokuja. Ni mwalimu na Apostle Jeremiah Joseph Mwanondushi, tuko Arusha kwa Morombo TZ Tanzania. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.